Jeshi la polisi nchini limeaswa kuweka ulinzi madhubuti katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mapema mwezi Oktoba mwaka huu, pia kutokuwa chanzo cha kusababisha vurugu na badala yake kuwalinda wananchi na mali zao ili wasidhurike wakati wa vuguvugu la uchaguzi. Hayo yalielezwa na kamanda wa polisi nchini Inspekta Jenerali Simon Sirro jijini Arusha kwenye ufunguzi wa kikao kazi kwa maafisa waandamizi wa makao makuu na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi, kikao kilichohudhuriwa na makamanda mbalimbali wa polisi.
Njifu wa amani wakati wa uchaguzi, tujue namna ya kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria, kwa sababu huwezi kupata kiongozi mzuri wakati wa uchaguzi kama kuna vurugu. Utapata kiongozi mzuri na mzalendo wakati kuna amani. Lakini lingine ni kuwekeana mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba sisi jeshi la polisi tusiwe chanzo cha vurugu, tusiwe chanzo cha kutotenda haki. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ametoa maelekezo kwamba uchaguzi uwe wa haki, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia uchaguzi huo ili haki ionekane imefanyika. Na ili haki iweze kuonekana imefanyika, ni lazima tukutane na kupeana maelekezo ni kitu gani makamanda unatakiwa kufanya ili uchaguzi uonekane umekuwa huru na umekuwa haki.
Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ile ya Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa zaidi.